Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemteua Meja Jenerali mstaafu Eyal Zamir kama mkuu mpya wa jeshi la Israel. Na hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi baada ya mtangulizi wake kujiuzulu mwezi uliopita, akiwajibika kwa kushindwa kuzima shambulio la Hamas la Oktoba mwaka 2023. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi Israel Katz wamekubaliana jioni ya Jumamosi kuhusu uteuzi wa Meja Jenerali Eyal Zamir kama mkuu wa majeshi wa jeshi la Israel. Hii ni kwa mujibu wa ofisi ya Netanyahu ambayo ilitoa taarifa hizo katika taarifa ambayo ilichapishwa na shirika la habari la AFP. Zamir anachukua nafasi ya Luteni Jenerali Herzi Halevi ambaye alijiuzulu Januari 21, siku mbili baada ya usitishaji vita tete kuanza kutekelezwa huko Gaza, ambayo sasa imeshuhudia kuachiliwa kwa mateka 18 na Hamas na mshirika wake Islamic Jihad. Zamir mwenye umri wa miaka 59 amekuwa mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Ulinzi tangu mwaka 2023 na kulingana na vyombo vya habari vya Israel alistaafu kutoka jeshi baada ya kupoteza kazi ya juu kwa Halevi. Zamir alihudumu kama naibu mkuu wa majeshi hadi mwaka 2021 na kabla ya hapo alikuwa mkuu wa kamandi ya kusini ya jeshi ambayo inawajibika kwa Gaza. Kama mkuu wa kamandi ya kusini, Zamir aliongoza juhudi za kuzuia vichuguu vya ugaidi vinavyopenya kutoka ukanda wa Gaza hadi katika eneo la Israel, na hii ni kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Israel ambayo imeeleza hayo pia. Hata hivyo, Zamir anatarajiwa kwamba ataweza kuishika nafasi hiyo kwa kuhakikisha hali ya usalama inakuwa ya hali ya juu. Halevi alisema katika barua yake ya kujiuzulu kwamba anajiuzulu kutokana na kukiri kwake kuwajibika kwa kushindwa kwa jeshi mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, lakini akaongeza kuwa anaondoka wakati mafanikio yakiwa ni makubwa baada ya kuhakikisha kwamba ni kipindi ambacho kumekuwa na usitishwaji wa mapigano baina ya Israel pamoja na kundi la wapiganaji la Hamas. Muda mfupi baada ya tangazo la Halevi, mkuu wa wakati wa vita wa kamandi ya kusini Meja Jenerali Yaron Finkelman pia alijiuzulu kwa kushindwa kwa jeshi mnamo mwaka huu wa 2023. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Kubwa ni kwamba tunakujuza kila linalojili katika ulimwengu, lakini moja kati ya haya tuliyoyazungumza ni juu ya uteuzi wa kiongozi mpya ambaye ataongoza jeshi la nchi hiyo ya Israel baada ya Halevi kujiuzulu kutokana na kushindwa kwake kutokana na kile kilichofanywa na Hamas kufanya mashambulizi mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Na hivyo wakati huu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anateua kiongozi mwingine ambaye atashika wadhifa wake. Endelea kuwa nasi muda wote, tutakuwa tukikufahamisha kwa mapana.